Bwana, kumekucha, kumekucha, kumekucha bwana, ni moja kati ya ugomvi mzito sana ambao umeweza kuibuka hivi sasa, na of course umeweza kuchukua nafasi kubwa sana na attention ya hali ya juu sana, kwa sababu ni swala ambalo linawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana. Tukianza na moja kati ya celebrity ambaye anapatikana kipande cha South Africa, na of course jambo ambalo aliweza kumfanya aweze kujulikana sana hapa 255 au hapa Tanzania ni baada tu ya kuweza kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na celebrity ambaye of course anatokea hapa 255, ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music na amezidi kukua kwa kasi zaidi kila siku, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So celebrity ambaye ametokea kipande cha South Africa, huyu si mwingine bali ni Zaritheboss Lady, ambaye of course miaka 2015 aliweza kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo alianza kuwa popular kwa hapa Tanzania na kuweza kupata cloud mpya ya watu kila siku, kwa sababu wengi wakawa wanamwangalia katika namna kitofauti na kuweza kumzungumzia katika namna tofauti kila siku, kutokana na mtu ambaye alikuwa ni mdoni since way back. Lakini nikizungumzia kwenye masuala ya kimaokoto alikuwa na fedha nyingi since way back, lakini pia alikuwa ni superstar tokea kipindi hicho. Lakini kwa hapa TZ alikuwa bado hana jina hilo kubwa kwa kiasi chake, lakini baada tu ya kuweza kukaa na Diamond Platnumz basi akaanza kunukia na yeye kuanza kuwa superstar mkubwa sana hata hapa Tanzania, nje na South Africa kule. So waliweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao wamekuwa ni zawadi kubwa sana kwao na kuwafunganisha vikubwa sana, ambao hawa watoto wengine ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana. So kwa hivi sasa bwana, baada ya kuweza kuachana, kila mmoja aliweza kumove on kila upande wake. Diamond Platnumz akaja kumpata mpenzi wake mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye ndiye ambaye wako kwenye mahusiano yake ya kimapenzi mpaka hivi sasa, since ambapo aliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, na hapo ndipo ambapo kuna bondi kubwa ambayo inazidi kuendelea katikati yao. Lakini vivyo hivyo kwa Zaritheboss Lady alifanikiwa kuweza kumpata mpenzi wake mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course ni kijana fulani ambaye of course yuko kwenye masumbwi, kalia masumbwi, lakini nje ya kuakalia kwenye karia masumbwi pia amekuwa na baadhi ya biashara zake ambazo anazifanya na vitu kama hivyo. So baada kuweza kuingia katika uhusiano wake wa kimapenzi na huyu bwana, kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiibuka katikati yao, na haya amekuwa akileta sintofahamu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka na kuleta vita fulani hivi kali katikati yao. So kwa kuwa Zuchu bado hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto au mtoto, Zaritheboss Lady amekuwa akitumia fimbo hiyo kuweza kumchapia Zuchu, kwa sababu yeye alifanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili Diamond Platnumz ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. So Zuchu amekuwa katika wakati mgumu sana kwa mara nyingi, kwa sababu hana cha kuweza kuzungumza ambacho hichi anaweza kakiweka wazi kwa haswa kwa watu kama hawa ambao walifanikiwa kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, mtu kama Zaritheboss Lady, lakini pia na mtu kama vile Tanasha Donna ambao of course aliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto. So limekuwa ni swala ambalo limekuwa likimbana kwa asilimia kubwa sana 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 Zuchu kuweza kujikuta hana nguvu ya kuweza kuongea mbele ya hao watu, na wao wamekuwa wakiitumia kama fimbo ya kuweza kumchapia ili asiweze kuweza kufunguka maneno mengi sana. So Zuchu bwana amevumilia scenario hiyo kwa kipindi cha muda mrefu cha kuweza kuonekana kama yuko chini hivi, lakini at the end of the day bwana ameamua kuweza kufunguka mazito ambayo haya bwana yanaonekana dhahiri shahiri yanaweza kumfanya aweze kushindwa kuweza kuvumilia mambo kama haya, au kushindwa kuvumilia scenario kama hizi ambazo of course zimekuwa zikimkuta kila siku za kuweza kusemwa, lakini pia na kuweza kutengenezewa mazingira fulani ya kuonekana kwamba hawezi kutimiziwa ndoto hii kubwa ambayo yeye amekuwa nayo kwenye kichwa chake au kwenye akili yake, akiamini kwamba siku moja itaweza kutimia pindi ambapo Diamond Platnumz ataweza kukubali kuweza kumpatia watoto na kuweza kumtimizia mambo haya ambayo of course amekuwa akiyaota kwa kipindi cha muda mrefu. So Zuchu ameamua kufunguka mambo mazito ambayo haya bwana ameweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kumuudhi kwa asilimia kubwa sana Zaritheboss Lady, kwa sababu ni swala ambalo of course na yeye amekuwa akichukizwa sana pindi ambapo mtu anakuwa anamuongelea kwa namna moja nyingine, au anakuwa analiongelea hili swala kwa upande wake linakuwa anamchukiza na kuweza kumfanya pia aweze kufika katika level fulani ambayo ni hali ya juu. So majibizano yamekuwa ni makubwa kwa hiyo, na ndio ambayo ameweza kusababisha issue hii kuweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending For better info. So ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti kweli kweli. So Zuchu ameamua kuweza kufunguka issue hii kwa kuweza kudedicate kwa Zari the Boss Lady, kwa kuweza kumdai kwamba Zari the Boss Lady bwana ni bibi kizee, kwa sababu umri wake bwana ushaenda akiwa na miaka sasa hivi takriban miaka 45, na of course hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba umri wake bwana umeweza kumtupa mkono kweli kweli, na nje ya kumtupa mkono pia hata mtu ambaye yuko naye kwenye uhusiano wa kimapenzi ni mdogo zaidi. So obvious wakianza kumcompare na Zari the Boss Lady, hapo inaonyesha gap kubwa sana ambalo lipo katikati yao, na hili ndilo ambalo of course linakuwa linachangia kuweza kuonyesha kwamba Zari the Boss Lady bwana umri wake umefika katika level ya hali ya juu sana, na anahitajika kuweza kupata mtu ambaye of course anaweza akachill naye tu akaweza kutuliana naye ili aweze kusolve baadhi ya vipengele vyao vikubwa ambavyo wako navyo katika maisha kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload au new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.